Dastela, kwanza mambo vipi?
Fresh.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Habari za siku mbili tatu hizi bwana.
Poa.
Maisha yanaendaje mtaani kwako? Naona leo uko maeneo ya kujidai kabisa.
Maisha yanaendelea vizuri, tunayasongesha.
Okay. Jamani, huyu ndiye niliyekuwa na msema ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa WCB. Unadhani ni of course kila mtu anaweza akajivunia kitu anachokipenda. Ni lini hasa ulijua mimi bwana WCB nakufanana?
Nimejua baada ya msanii Zuchu kuingia, maana kidogo kaichangamsha.
Changamsha. Kwa hiyo kumbe lugha nyepesi wewe ni Zuchu. Yaani tukiachilia mbali wasanii wengine wote ila Zuchu ndo sana.
Sana.
Okay. Na kwa nini Zuchu na si wasanii wengine? WCB pana wasanii wengi sana.
Sababu Zuchu nyimbo zake zinafurahisha.
Okay. Lakini kuna watu wanamlaumu Zuchu bwana kwamba Zuchu anafanya vizuri lakini kuchanganya mapenzi na kazi inaweza ikamkosti. Vipi wewe kama shabiki wa Zuchu lakini pia kama dada wa Zuchu unahisi kuna ukweli ndani yake?
Na kazi ni kazi na mapenzi ni mapenzi. Wakiwa kwenye kazi kazi, kwa kwenye mapenzi mapenzi.
Okay. Kwa wewe yani wewe hauna neno yani wala huhofii wala huoni kama kuna shida yoyote.
Hamna shida hapo.
We. Kwa nini?
Shida hakuna, sababu si wanapendana, waendelee kupendana wakiwa kwenye kazi, wapo kwenye kazi. Tena ndo inanoga zaidi.
Okay.
Sababu unakuwa kwenye video hakuna kuogopana.
Inanoga we. Kwenye video haina kuogopana.
Hakuna kuogopana hiyo.
Lakini wanasema mapenzi kuna kuisha, kuna watu wanamuonea huruma Zuchu, kwa mapenzi yakiisha yeye ndo anaweza kwenye wakati mgumu zaidi.
Siku zote katika mapenzi mwanamke ndo anaumia zaidi kuliko mwanaume. Kwa hiyo inatakiwa ajipange kwamba kuna kuingia afu kuna kutoka. Kwa hiyo ajipange akiwa kama mtoto wa kike.
Na okay.
Ili hata ikitokea asiumie.
Okay.
Kama akiumia basi aumie kidogo, sio sana.
Okay. Of course moja kati ya kina dada ambao tasnia Bongo Flava tunawategemea, nadhani Zuchu ni mmoja wapo, na uwezo wa kuandika na uwezo wa kuimba vizuri sana. Ikitokea kama hivyo watu wanavyosema Chibu bwana sio chaguo lake sahihi. Ikitokea kweli ndo hatuombei bwana lolote likajitokeza, unadhani kama dada lakini pia kama shabiki yake utajisikiaje? Kwa sababu kuna maneno yameshaanza tayari.
Hata nitajisikia vibaya. Sababu kama mimi upande wangu ningependa endelee kuwa na mahusiano.
Okay.
Zuchu na Diamond endelee kuwa na mahusiano.
Eti I say. Sasa chini chini baba juzi hapa bwana Mama Dangote alikuwa anaulizwa maswali kwamba yeye hamtambui Zuchu kwa sababu Diamond hajawahi kumtambulisha wala hajawahi kutoa uchumba wa aina yoyote. Kwa hiyo hamtambui kama mke wake. Wasa watu wanasema mbona wengine aliwatambua wakati bado hawajatambulishwa na wala hawajachumbiwa vile vile. Design kama wanasema da Zuchu ni king'ang'anizi pale hapendwi.
Kwamba anamng'ang'ania mwanaume. Na kama ukipenda kung'ang'ania lazima. Kama ukipenda kung'ang'ania lazima. Mama mkwe asubirie utambulisho utakuja tu kama hajatambulishwa.
Aha. Kwa lugha nyepesi mama mke atulize, yani aache kuingilia.
Atulie, utambulisho utakuja na watatambulishana, watajuana vizuri tu.
Unahisi shida iko wapi? Kwa sababu naye Khadija Kopa anasema hamtambui Diamond.
Shida ipo kwa sababu Diamond nao kapita na wengi. Kwa hiyo hapo lazima shida iwepo.
Mama anahisi mwanae pia anachezewa.
Hajajua bado mwanae anataka nini, ipo katika msimamo gani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inabidi mwanaume ndo awe na msimamo sasa. Ajue anataka nini na anafanya nini.
Okay. Ungekuwa nafasi ya Mama Dangote wewe kama wewe ungekuwa nafasi ya Mama Chibu, kipi ungemshauri zaidi mwanao ama ungefanya nini hasa kati ya watoto wawili? Huku kuna Zuchu, huku kuna Diamond Platnumz mwenyewe kwa sababu ni kama mama.
Ningeongea na mwanangu Diamond kwamba akae chini, atafakari nani anamfaa na nani atasonga naye kimaisha. Ningemshauri hivyo, achague mmoja wapo, atulie naye maisha yaendelee.
Sasa hizi hakuna aliyemtambulisha yeyote, tunamwona tu na Zuchu. Unamshaurije achague mmoja sasa kati yupo na mmoja?
Kuna wengine walipita nao nyuma loza nao, maana msemo unasema kwamba walozaa waachani, si kweli. Walozaa wanaachana, mkiamua mnaachana.
Okay. Kwa ukaribu wa Diamond na Zari yule unafikiri kweli wameachana wale watu?
Wanaachana si kama Zari ipo na mtu wake na ipo na mtu wake, maisha yanaenda. Ila inapokuwa shida ya watoto huwezi kutenganisha baba na mama kwa sababu shida ni ya mtoto. Shida ya mama, shida ya mtoto anaijua mama, shida ya mtoto anaijua baba. Kwa hiyo huwezi kutenganisha.
Unadhani ni kwa nini watu wengi sana huwa hawaamini kama walioachana wanaweza wakaachana kweli?
Hasa
Ama waliozaa wanaweza wakaachana?
watu wengi hilo kitu hawaamini kwamba walozaa hawezi kuachana, ila inawezekana
Unadhani kwa nini wengi hawaamini?
kwa sababu ya ile damu iliyochanganyikana pale. Na siku zote maungio ya mahusiano ni watoto. Ila mkiamua mnaachana.
Okay. I see. Kwa ina maana unahisi kwamba Mama Dangote bado anawahitaji moja kati ya aliozaa nao?
Hiyo inaweza ikawa ni kweli, kuna mmoja bado anamhitaji ila mama hajafunguka. Kwa sababu huwezi kuingilia mahusiano ya mtoto. Sababu naye ana future yake na anajua nini anachokitaka. Sasa utakapomuingilia mama unaweza kuonekana mbaya baadaye. Sababu wewe unaweza kuwa unamtaka yule, mwenzao anamtaka huyu. Kwa mama akaitwa kitulia, asubirie utambulisho rasmi, kama ni ndoa atatambulishwa.
Okay. Lakini kuna kipindi ambacho Mama Dangote watu wengi sana huwa wanamlaumu kwamba ni kama anamchagulia sana watu mtoto wake. Kitu ambacho Chibu yeye alikataa kwamba ameshakuwa mtu mzima anaamua yeye mwenyewe, lakini huwa anamsikiliza sana mama yake na tunajua bondi aliyokuwa nayo na mama yake. Unadhani ni sahihi kwa watu kumtwisha mzigo huu Mama Dangote kwamba yeye labda ndo anachangia mahusiano ya mwanaye yasiyo imara?
Kwa kumpa huo mzigo sio rahisi, sio rahisi. Kwa sababu ukiwa kama mama lazima amsimamie mtoto wake. Ila mtoto ndo anakuwa na maamuzi sahihi na ambayo ya mwisho. Nini anataka, nini hataki. Mama anakuwa kama ni mshauri tu. Sababu hata mtoto naye mwenyewe ikiwa hakishindwa katika ushauri lazima amshirikishe mzazi ili apate ushauri kutoka kwa mzazi. Kwa akipata ushauri kutoka kwa mzazi anayefanyia kazi, zeni mengine anaendelea.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho wanampongeza Zuchu watu wengi ni kwamba hajawahi kuonyesha utofauti kwa watoto wa Diamond Platnumz. Yawezekana akaolewa. Unahisi panaweza kaa na ndoa pale kweli? Wengine wanasema Chibu bwana kwenye kuoa bwana uongo bwana.
Kwenye ndoa hiyo mipango tu imeandikwa, maana sio kama iliandikwa wote wataolewa. Hapana, ingawa wanakuwa wanapita tu kwenye mahusiano. Lakini inaweza ikatokea naye akapita akaja akaolewa mtu mwingine tofauti kabisa.
Kwa yawezekana kama mpita njia pia.
Sababu kwenye mahusiano mpaka mnakuja kupata ndoa ni makubaliano yote watu wawili kwamba tufanye tufanye. Sasa mmoja akisema tufanye, mmoja akikataa, au mwingine akiwa anaita vikwazo, hakuna kitakachofanyika zaidi ya kusubiria kusubiria, mwisho wa siku limetokea la kutokea, kila mtu akashika hamsini zake.
Okay. Wapo wanaosema saizi kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya Zuchu ni kumzalia Diamond Platnumz. Unadhani ni maamuzi sahihi kwa watu wanachokizungumza?
Kwa upande wangu mimi mshauri Zuchu asizae kwanza saa hizi. Asubirie kwanza. Kisha ndo apate kuzaa mwanaume akiwa kwenye msimamo.
Okay.
Kinaweza kaona akamzalia afu bado hayupo kwenye msimamo. Inakuwa ni yale yale ndotunga maji kwenye kinu.
Okay. Ni sehemu gani ambapo wewe kama wewe unaweza ukampa heshima yake ama ukampa maua yake Mama Dangote? Maana wengine wengi wanamsema kwamba hajawahi tu kumpenda Zuchu, hampendi Zuchu, Zuchu anajipendekeza. Je, wewe kama wewe, unajua wakati mwingine tunamlaumu mama wa watu hatujakaa sehemu ya uzazi. Wewe kama wewe una kipi cha kumwambia Mama Dangote?
Mimi kama mimi mama Dangote akae atulie tu, asubirie mkwe aliokuwa sahihi kutoka kwa mwanae. Sababu anaweza akachagua yeye, kumbe yeye mtoto hajampenda, ila akafanya maamuzi kwa sababu mama kataka. Kwa akae akitulia, asubirie mwenyewe, mwanae kaamua, mama nimeamua, huyu ndo hivyo ndo vile ndo vile.
Okay. Mimi ninachokupenda kitu kimoja ni kwamba wewe unaamini mwamuzi wa mwisho ni mwanaume kwenye mahusiano, si ndio?
Ndio, yani mwanaume ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwamba anataka au hataki. Hata siku zote hata kwa upande wetu sisi lazima mkiwa katika mahusiano, katika jambo la ndoa lazima mkae mshirikiane. Mara nyingi wanawake wengi ndoa tunapenda ndoa, ila wanaume wanakuwa ni wagumu.